Tulipoadiana sasa hivi ni saa 5:30 tena hii inakaribia. Oh, anapiga simu. Halo. Eh, tayari umeshafika eh? Ndio hapo ambapo nilipokufahamisha katika uwanja. Eh, ndo hapo hapo. Sogea huku mbele huku katika huo mti mkubwa. So unaiona ikeri nyeupe hapa? Eh, ndipo nilipo mimi. Okay, sawa. Eh, nishakuona, sogea mbele. Haya. Haya, kwenye siku tatu nne maskini ndio kuondoka kidogo. Hata tano sita hapa, mzigo nikiutoa kidogo utanisaidia. Gari ndio hii hapa. Kimtazamo kama unavyoiona bado ni nzuri.
Kweli nzuri, japokuwa imetumika lakini nzuri.
Eh, bado mpya, injini bado inavuta hiyo. Katika shughuli zako, yani utafanya kazi miaka mingi sana hii gari, lakini kama utampata dereva ambaye atakuwa na matunzo na mali ya mwenzake. Lakini utakapopata madereva wa sasa hivi hawa bangi moto,
Nakwambia.
na kuhakikishia miezi 3 haifiki unakuja kuambiwa injini inataka kufanyiwa overhaul. Sasa iangalie gari kiumakini, iko vizuri sana hiyo.
Gari naiona mimi nzuri.
Okay, basi sawa, hainaga shida. Na tuwapange biashara sasa. Cha msingi ni kupanga biashara. Eh, mzigo unatoka kwa sita
Hakika.
Ya milioni 6 shilingi taslim za Kitanzania.
Mimi nitakupa nne.
Utanipa? Mbona unashusha biashara? Gari kama unavyoiona injini bado mzuri, na gari ni injini. Usiangalie bodi, angalia injini. Injini bado iko vizuri, haini oil hiyo gari. Hivyo unavyoiona hiyo. Hiyo popote, mvua, jua, hiyo wewe unakinga. Kwa hiyo sita, mimi nahisi sija kuonea na wala sija kupiga.
Sasa dalali, mimi ndio ninayo hiyo.
Tusipelekane pungushani huku na huku. So unajua wakati tunafanya biashara nipe nne na nusu basi. Kuachia.
Sawa.
Kubaliana kwa hainaga shida, tunauziana. Nipe mzigo kama wewe mwenyewe. Yaani tayari tumeshakubaliana mwenyewe. Wewe nipe yangu uondoke na gari yako.
Sasa dereva hapa mpaka nipigie simu.
Kwa hiyo haupo karibu naye. Hiyo sio shida, mimi mwenyewe dereva. Ya, wewe niambie tu gari yako inafika sehemu gani? Tutaipiga moto hapo, hiyo haihitaji hata kutiwa maji. Hapo unaingia ndani unapiga standa shaba juu.
No, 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 no.
Sawa.
Kwa hiyo nipe mzigo, mimi nitakupelekea mpaka wewe unapohitaji wewe ifike gari yako.
No, no, no,
Hapo hapo.
Wewe nikabidhishe mzigo mimi.
no.
Alafu we babwe ojifa barazule. Kwanza dada, hemu chukua pesa yako, natapeliwa. Hii ni gari ya faza wangu. Wanataka kujifanya tapeli, dalali tapeli. Wanajulikana kila pahali, wewe ni tapeli. Tena nyamaza kimya, unajulikana kila mahali magengeni unaiba huku Machatu, wewe unakwenda kuiba bodaboda za watu hadi bahari unataka ukaiuze.
No, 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 no.
Halafu wewe baba, kama hii gari ni yako, nionyeshe funguo.
Alafu wewe dogo,
Onyesha funguo, sitaki maneno mingi, onyesha funguo.
Mbona unataka kuniharibia ugali wangu sasa?
Ugali wako, onyesha funguo.
Sasa funguo wewe una shida nao gani? Shida ya ufunguo wewe ikusaidie kitu gani?
Nionyeshe funguo, si wewe unasema hii ni gari yako, nionyeshe funguo. Ndiye huyo dada.
Mimi nakwambiaje sister, huyu anataka kutuharibia tu hii biashara yetu.
Kama anataka sister, Mwambie afungue gari tuone, mwambie afungue.